Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Inshallah katika darasa yetu ya leo, katika mfululizo na mwendelezo wa darasa zetu za Ujue USHIA kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa, leo tutasoma hitimisho. Lakini kabla tujasoma hitimisho, kuna baadhi ya mambo nitakariri tena. Jambo la kwanza, kwa nini sisi tunatoa darasa hii? Kwa nini tunatoa darasa hii? Malengo makubwa ya darasa hii ni kutoa elimu kwa Waislamu waweze kuwatambua Mashia. Hayo ndio malengo makubwa ya darasa hii. Baada ya nyinyi Waislamu kuwafahamu Mashia, mtakuwa mna khiari ya kubakia katika Uislamu au kuingia katika Ushia. Lakini pia ndugu zenu, jamaa zenu ambao wameingia katika Ushia, mnaweza mkawa mna uwezo wa kuwalingania na kuwapa nasaha kwa lile ambalo wako nalo kama si jambo la sawa sawa. Lakini vile vile katika malengo ya darasa hii ni kuwabainishia Waislamu wale ambao wanaodhania ya kwamba Mashia ni wenzetu na wanadhania ya kwamba Ushia au Mashia ni dhehebu katika madhehebu ya nini ya Kiislamu, kuwabainishia kwamba sivyo. Shia ni dini ambayo inajitegemea, ina misingi yake, ina kanuni zake na ina taratibu zake. Bali Mashia wao hawatuzingatii sisi kama ni Waislamu. Yani Mashia wao kwa mujibu wa itikadi yao hawazingatii Waislamu wa madhehebu mengine kama ni Waislamu, wanawazingatia wao ni makafiri. Kwa ukimuona Shia anasimama anasema ya kwamba Ahlu Sunna ni wenzetu, Masunni ni wenzetu, huo ni muongo. Ima atakuwa hajui Ushia au atakuwa anawadanganya Waislamu. Na vile vile ukimuona shekhe yoyote katika mashekhe wa Kiislamu anasimama mbele za watu anasema ya kwamba Mashia ni wenzetu, huyo ni muongo, au atakuwa hajui Mashia ni kina nani. Kwa hiyo darasa limebeba zaidi dhamira ya kutoa elimu. Sasa kuna watu wanataka kututoa sisi katika malengo. Kuna watu wanataka kututoa katika malengo. Baadhi ya Mashia ambao wanafuatilia hizi darasa wanaomba mjadala. Wanaomba nini? Mjadala. Kwa watu wanataka mjadala. Na wengine wakasema wewe ulisema kwamba mtu ambaye anayetaka kukosoa utamtumia nauli, si ndio? Anataka atumiwe nauli aje. Sasa kwani watu wanajadiliana ili iweje? Yaani malengo hasa ya mjadala ni nini? Ni kubainisha haki au ni watu kushindana? Nikizungumza hivi mimi simaanisha kwamba tunaogopa mjadala. Mimi mjadala na Mashia nimefanya mijadala ambayo mimi nimefanya na Mashia ya wazi hadharani, watu wote wakishuhudia, si chini ya mijadala mitano. Yani sio chini ya mijadala mitano. Na mijadala yote ambayo mimi naikumbuka, kuna baadhi ya mijadala tuliifanya nikiwa na wenzangu na kuna mingine nimeifanya niko peke yangu. Kwa hiyo Siogopi kufanya mjadala na Shia wa aina yoyote, isipokuwa sisi tuna malengo. Sawa? Sisi tuna malengo. Hizi habari za mijadala hizi ni katika mbinu za kutoa katika nini? Katika yale malengo. Ndio kuna mmoja nilimpigia simu nikamuuliza, wataka tujadiliane nini? Tujadiliane ushia. Sasa ushia ni kitu kipana, sawa? Sababu si dini kamili hiyo. Tujadiliane nini mimi na wewe? Au nikikutumia nauli huko uliko nataka uje hapa, utakuja kujadili kitu gani? Wewe ni muongo, si ndio? Sasa sisi tumeshatoa uhuru kwamba sisi tunaoyasoma tumetoa mwongozo kwa watu wote wanaosikiliza. Kama kuna nukta yoyote tumeizungumza ni uongo, tumekosea au tumewazulia uongo, wewe una ruhusa ya kukosoa. Alhamdulillah, ni mwezi wa pili sasa tunakwenda tokea darasa yetu ianze, hakuna Shia hata mmoja ambaye amethubutu kujitokeza kukosoa. Na wote ambao ni katika mashia ambao ni bahati kuzungumza nao wanakiri kabisa kwamba unayozungumza ni ya kweli, na hao wanawachuoni ni wanawachuoni wetu, na hivyo vitabu ni vitabu vyetu. Isipokuwa tatizo lako wewe umegandamana na wanawachuoni hao tu, huangalii wanawachuoni wengine. Mmoja amezungumza hivyo. Sasa mimi nikamuuliza kwamba kwani ni sharti kwamba ninapozungumza maudhui fulani ni lazima wanachuoni wote wa Kishia ni lazima nisome vitabu vyao? Hakuna sharti hilo. Kama ikiwa haya ninayozungumza tuliyozungumza sisi hapa kuna mwanachuoni ameyapinga, sawa, kwamba si kweli, unatakiwa wewe ndio ulete maelezo. Kwa hiyo wanakiri ya kwamba haya tuliyozungumza humu ni kweli. Mmoja katika mashia anasema sisi tunasubiria masala ya taarifu, sisi hatuna shida nayo, tutasubiria utakapoanza kuelezea itikadi za mashia, hapo ndo tutaanza mjadala sasa. Hapo ngombe wale wasiwe na haraka, sisi darasa zetu wala hatuna haraka nazo, labda kuzungumza itikadi za mashia labda ni miaka 10 ijayo ndio tutaweza kutunza itikadi za mashia. Basi kama ni hivyo utakuwa unatufanyia ututendei haki. Kwani mimi ninakutolea darasa wewe? Mimi sina mpango wangu. Wewe haiwezekani uzungumze miaka 20, hata miaka 30 tunazungumza. Kwa sababu darasa hii ya taarifu ya Ushia huu ni mwezi wa pili tunakwenda nao, si ndio? Na tunaikaribia kuimaliza. Darasa hii ikiisha tutakuja kuzungumza darasa inayofuata, Ushia ulianza lini na nani aliyeuanzisha. Hapa tunaweza tukakaa tukikaa muda mrefu, yani muda mfupi sana ni mwaka mmoja. Ndio tumetumia muda mfupi sana, lakini sio chini ya mwaka au miaka. Tutakaa hapo hapo. Sisi hatuna haraka. Na nyinyi kama kuna mtu ana haraka achukue aende. Sisi wala hatuna haraka. Tutakwenda taratibu mpaka muelewe. Bali kuna uwezekano tukasoma darasa tukairudia upya mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mpaka watu waelewe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mimi ninalishukuru mpaka hivi sasa tunamaliza taarifu ya 5, sawa? Hakuna Shia hata mmoja aliyethubutu kukosoa. Na mimi ninahakikishia kwamba hakuna atakayeweza kukosoa. Hataweza vipi na hali ya kuwa sisi tumenukuu kwenye vitabu vyao na sisi tunaelezea uhalisia wa madhehebu yao au wa dini yao. Kwa kuweni na amani, wala msiwe na hofu. Kuna mmoja katika vijana wa Kishia anasema kwamba mimi nataka nikupe namba ya shekhe wangu, Halafu ujadiliane naye. Nikamwambia mimi sihitaji yeye, kama ana shida na mimi sawa, basi atanitafuta, na mimi nikiwa nina shida naye nitamtafuta. Mashia wanapenda sana mjadala sana, wanapenda sana mjadala, lakini lengo la mjadala sio kwa maana nataka kudhihirisha ile haki waliokuwa nayo wao. Yaani lengo lao ni kutaka kuvuruga ile jambo ambalo wewe uko nalo. Sasa mimi natoa muongozo mwingine, sawa? Na hili jambo kuna Shia mmoja nilikuwa ninazungumza naye kwa njia ya simu, nikamwambia mtu ambaye anataka mjadala, mimi nitamuuliza wataka mjadala wa nini? Ikiwa lile ambalo anataka tujadiliane nalo ni katika maudhui ambayo itakuja mbele, nitamwambia subiri maudhui yake ifike. Na ikiwa ni katika yale ambayo tumeshasoma, sawa, cha kwanza nitachomwambia mimi, fuatilia darasa zetu, usisikilize, halafu uone kuna mahala tumekosea. Kama kuna mahala tumekosea, njoo usawazishe. Ruhusa. Kama hivi sasa hapa tunasoma taarifu na tumeshamaliza taarifu ngapi? 5. Kama kuna Shia yoyote anayejiamini yeye ni Shia, awe mwanamke awe mwanaume awe mzee awe ni kijana, anajiamini, anaona ya kwamba katika hizi taarifu kuna mahala tumekosea, ajitokeze, tutamtumia sisi nauli. Hapo watu wanadhania maskhara kwamba tutamtumia nauli. Tutakutumia nauli, utakuja hapa kama utahitajia nauli yetu, tutakutumia nauli, utakuja hapa, lakini kwa sharti unakuja kukosoa, au huko uliko huko kosoa, sema bwana muongo, ile kauli uliyozungumza sio ya kweli, unadanganya watu. Hakuna. Na tutakwenda kwa utaratibu huu huu na mtaona mpaka tutakuja kufa au kuzeeka. Jamani, hii darasa si ya leo wala sio ya kesho, na kama kuna wazee humu ndani mtakufa, sawa. Sisi darasa hii tunaendelea nayo, na kama kuna vijana hamjaoa mtaoa na mtapata watoto, darasa iko pale pale, na wale vijana mtazeeka. Hii darasa si ya leo wala sio ya kesho, wala hatuna haraka. Kwa hiyo kila ninapokuwa ninasikiliza maswali yanayoulizwa na vijana wa Kishia, zile challenge wanazozitoa, nazidi kuwa na yakini ya kwamba huu utaratibu tunaokwenda nao twende nao hivi hivi, wala tusiumbe. Ama upande wa maswali, hapa nitabadilisha kidogo mwelekeo. Maswali yanayoulizwa tutaanza kuyajibu kuanzia kesho. Tunajibu swali moja, tulitolea maelezo, tunaendelea na habari yetu. Tunajibu swali moja hata kama liko nje ya mada. Mfano, mtu anauliza nini hukumu ya mtu ambaye anamuingilia mwanamke kinyume cha maumbile, si ndio? Katika dini ya Shia. Ili swali jibu lake ni kadhaa, lakini kuwa na subra, litakuja wakati wake. Mshaelewa? Tutatoa maelezo kidogo ya swali, alafu tumwambia wewe uliuliza swali hili, maelezo yake yanakuja katika darasa yake, huko mbele inakuja darasa yake. Kwa sababu sisi ushia tutauzungumza kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye kisigino, hatutaacha sehemu yoyote. Allah atupatie wepesi, atufanyie wepesi. Haya, sasa turudi katika darasa yetu. Tulisoma taarifu ya kwanza, si ndio, ya Al-Hasan bin Musa an-Nawbakhti akielezea ushia. Tukasoma taarifu ya pili ya Sheikh al-Mufid akielezea ushia. Tukasoma taarifu ya tatu ya At-Tusi akielezea ushia. Tukasoma taarifu ya ngapi? Ya nne ya Al-Jazairi akielezea ushia. Tukasoma taarifu ya tano ya Muhammad Jawad Mughniya. Hawa wanawachuoni wote watano, ukizikusanya kauli zao utapata nukta 7.
Maelezo yao ukiyapitia yote kwa umakini kabisa, kwanza utaona yanafanana matamko na yanalenga kitu kimoja, nacho ni kujitambulisha katika jamii ili wajulikane kwa kuelezea baadhi ya sifa au itikadi ambazo mtu akiwa nazo basi anahesabika huyo ni Shia. Nao ni watu waliokusanya sifa zifuatazo. Yani mashia ni watu waliokusanya sifa zifuatazo kwa mujibu wa kauli za wanaochuoni wao wangapi? Watano. Sifa ya kwanza, wanaamini kuwa wao ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib pamoja na maimamu 12 ambao wamekingwa na makosa. Ufuasi ambao ulianza katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafuasi hao walijulikana kwa jina la Shia wa Ali, huku wakiwa wanaamini kuwa Ali ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Wanaamini kuwa wao ni wafasi wa Ali bin Abi Talib, na hili limekaririwa mara kwa mara, pamoja na maimamu 12 ambao wamekingwa na makosa. Hawa maimamu 12 hao wamekingwa na makosa, hawakosei. Na huu ufuasi huu kwamba wao wanawafuata hawa maimamu 12 au wanamfuata Ali ulianza katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wafuasi hao walijulikana kwa jina la Shia wa Ali, huku wakiwa wanaamini kuwa Ali ndiye khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Hapa tuliuliza swali hapa, sawa, kutokana na kauli ya An-Nawbakhti kwamba hawa Shia wa Ali hawa katika zama za Mtume walikuwa ni maarufu, sawa, kwamba hao ni Shia wa Ali. Tukauliza hivi, leteni ushahidi, kwa sababu katika zama za Mtume palikuwa pana makundi mengi na makundi yote yametajwa ndani ya Qur'an. Palikuwa kuna washirikina, kuna makafiri, kuna Waarabu wa mashambani, kuna wanafiki, kuna Mayahudi, kuna Manasara, sawa. Wote hawa wametajwa. Mbona Shi'atu Ali hawajatajwa? Na nyinyi mnasema ya kwamba Shi'atu Ali walikuwepo katika zama za Mtume. Ili swali halijajibiwa mpaka wa leo, wala hawezi kulijibu. Sisi tunaendelea, si lazima wajibu. Nachotaka wewe uelewe kwamba hilo ni swali linatokana na maelezo yaliyotolewa na Al-Hasan ibn Musa An-Nawbakhti. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni sifa ya ufuasi, kwamba wao ni wafuasi wa Ali, na tukasema ya kwamba hawawezi kujinasibisha na Mtume. Hili pia limeleta malalamiko sana, hili jambo hili, kwamba hawawezi kusema ya kwamba sisi ni wafuasi wa nani? Wa Mtume. Hawawezi kusema hivyo, ni lazima jinasibishe na Ali tu, kwa sababu wao wanaamini Ali ni bora kuliko Mtume. Hili nililizungumza siku za nyuma, sawa, na ninalirudia tena na nitaendelea kulizungumza hivi hivi. Sasa kuna mashia wameuliza maswali, tunaomba dalili kwamba Ali ni bora kuliko nani? Kuliko Mtume. Dalili inakuja huko mbele, wala usiwe na haraka. Tutakuja kusoma katika sifa za maimamu 12. Si Ali ni bora kuliko Mtume, Ali ni Mungu. Yaani ukifungua vitabu zile sifa za Ali bin Abi Talib, Ali ni Mungu, sio mtume tena. Daraja yake ni zaidi ya daraja ya utume, daraja yake ni daraja ya uungu. Sasa ije kuwa tujije kwa mtume, tutasoma insha Allah, wala msiwe na haraka. Kwa hiyo wao wanasema ya kwamba ni wafasi wa Ali. Hiyo ni sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wao, wanaamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha usia maalumu kuwa yeye akifa basi Ali ndiye atakuwa kiongozi wa umma wake. Wanasema hivyo katika taarifa tumesoma hivyo. Wanaamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha usia maalum. Usia maalum kuwa yeye akifa basi Ali ndiye atakuwa kiongozi wa umma wake. Hili ni jambo limezungumzwa katika maneno ya wanaochuoni wa Kishia kwamba nassa ala amiri almu'minin, alitoa andiko juu ya kiongozi wa waumini Ali bin Abi Talib. Sifa ya tatu, wanaamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa andiko maalumu linalojulisha kuwa Ali ndiye khalifa baada yake. Wanaamini hivyo. Sifa yao ya nne, kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wao, wanaamini kuwa khalifa baada ya Mtume ni Ali na sio Abu Bakar. Wanaamini kuwa khalifa baada ya Mtume ni Ali na sio Abu Bakri. Sifa yao ya tano, hawaukubali ukhalifa wa waliomtangulia Ali, Abu Bakar, Umar na Uthman. Hawakubali ukhalifa wao. Hiyo ni sifa yao ya tano. Na sifa yao ya sita, wanaamini kuwa uongozi ukhalifa hautakiwi kutoka nje ya kizazi cha Ali, na ukitoka basi ni kwa njia za dhulma au kwa kutoa bai'a mmoja wao. Na sifa yao ya saba, wanawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwasema vibaya. Huu ndio mjumla wa maneno ya wanawachuoni watano wa Kishia katika utambulisho wa kundi lao mbele ya Waislamu. Ukizingatia kwa makini sifa hizi, utaona zinazunguka katika mambo yafuatayo. Zile sifa zote zile ukizikusanya zote kwa ujumla zinazunguka katika mambo yafuatayo. Kwanza, ufuasi wa Ali na kizazi chake. Kwa maana Mashia ni wafuasi wa nani? Wa Ali na kizazi chake. Jambo la pili, kuamini ukhalifa wa Ali na kizazi chake. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kupinga ukhalifa wa asiyekuwa Ali na kizazi chake. Na jambo la nne, kuwasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi nukta nne hizi ndizo zimebeba ushia. Umeelewana? Yani hizi sifa nne au hizi nukta nne ndizo ambazo zimebeba nini? Ushia. Nukta ya kwanza ni nini? Ufuasi, kwamba wao ni wafuasi wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Hawezi kukataa. Jambo la pili, kuamini ukhalifa wa Ali na kizazi chake. Sawa. Jambo la tatu, kukataa ukhalifa wa usiokuwa Ali na kizazi chake, kwa maana ukhalifa wa watu wote unaojua wewe duniani kwamba ni viongozi wao, hawakubali. Na jambo la mwisho ni kuwasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi nukta hizi hapa, hizi nukta nne hizi, ushia umezunguka katika hizi nukta nne. Ina maana hakuna mtu anaweza akasema mimi ni Shia alafu ikawa haamini ya kwamba yeye ni mfuasi wa Ali, au anaukubali ukhalifa wa Abu Bakar, Umar na Uthman, au haamini ya kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume, au anawazungumza vizuri masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimpata mtu wa sampuli huyo sio Shia. Mmeshajua mashia? Hao ndio mashia. Kwa tukizungumza mashia hivi, mashia hivi, mashia hivi, ujue ni watu ambao wapo katika jamii za Waislamu waliokusanya huu wasifu, na huu wasifu huu, hizi nukta nne ni kama vile nukta kuu au nukta mama, lakini pia kuna mambo mengine yapo ambayo wao wanaamini ya kwamba ili mtu awe Shia ni lazima mambo hayo ayaamini, kama vile kuamini ya kwamba maimamu hawakosei, ni maasumun, wamekingwa na kukosea, hawakosei. Na vile vile masala ya mutaa, Wanaingiza pia kwamba siamini mutaa huyu sio nani, sio Shia, ili mtu awe Shia lazima akubali mutaa. Masala ya tahrifu alquran yanaingizwa, lakini utakuta ya kwamba hayo mambo yote hayo utakuta yanazunguka katika hizi nukta ngapi? Nukta nne. Sasa baada ya kuelezea nukta hizi nne, inshallah katika darasa ya kesho tutazungumza vitu viwili. Tutazungumza maimamu 12 ni kina nani, alafu tutaelezea utofauti baina ya Waislamu na nani na Mashia. Alafu baada ya hapo sasa, kama tutajaliwa kuwa hai, huenda wiki ijayo tukaanza kuitumia kujibu baadhi ya maswali kabla hatujafunga darasa yetu hii na kuingia katika darasa nyingine mpya. Lakini pia kesho kama Allah atatujalia tutajibu baadhi ya maswali. Lakini niwaambie tu ya kwamba maswali yote yaliyoulizwa zaidi ya maswali 10 na hakuna swali hata moja linalofungamana na mada. Kwa hiyo pia tunaweza pia tusiyajibu tukayaacha tukaendelea na darasa yetu. Yaani tusiyajibu kwa sababu hayafungamani na nini? Na mada. Lakini pia yote tulio maswali yaliyoulizwa, hakuna swali hata moja ambalo linaweza kupinga yale ambayo sisi tumeyazungumza. Kwa ndugu zangu Waislamu mliohudhuria hapa msikitini na wale ambao wanaosikiliza kupitia njia mbalimbali za kimawasiliano, huo ndio Ushia. Na darasa yetu ya Ujue Ushia kupitia vitabu vyao, sehemu ya kwanza utambulisho Shia ni nani, ndio tunakwenda kuimalizia. Kwa naamini mmeshajua Shia ni nani. Mpaka ukishajua Shia ni nani utasema Shia ni mwenzako. Shia sio mwenzako, kwa sababu ile nembo yao ya utambulisho, kwamba sisi ni watu wa aina fulani, tayari inakupatia picha ya kwamba hawa ni watu wengine tofauti na Waislamu wengine, kwa sababu zile sifa zao ambazo wao wamejitambulisha nazo, swala kuamini ukhalifa wa Ali, kuwasema vibaya masahaba, kukataa ukhalifa wa Abubakar, wao ni wafasi wa Ali bin Abi Talib. Sifa zote hizi nne au hizi nukta nne ambazo tumeziona katika maelezo ya wanawachuoni wao, hakuna dhehebu lolote la Kiislamu wanaamini hivyo. Hakuna dhehebu hata moja la Kiislamu wanaamini hivyo. Kwa maana ukichukua makundi ya Waislamu yaliyoko hapa Tanzania, ukaanzia sijui makundi ya kiharakati, makundi ya masufi, ukichukua vile vile ibadhi, ukichukua vile vile tablighi, sijui Hizbu Tahariri, sijui Ansari Sunna, sijui mawahabi, makundi yote unayojua wewe ya Waislamu, hakuna wenye kundi, hakuna wenye msimamo huo. Ina maana huu ni msimamo au ni mtazamo ambao mashia wamejitenga wao wenyewe. Tukifunga darasa yetu sisi, msimamo wetu na utaratibu wetu ambao tunaokuna nao katika darasa yetu, hatutumii kitabu cha Ahlus Sunna. Pia na hili jambo linalalamikiwa sana. Hatutumii kitabu cha Ahlus Sunna, mwana wa chuoni yoyote Ahlus Sunna hatutotumia kitabu chake. Yani hapa kipindi tunahudhurisha maudhui zetu, hatutotaja kitabu chochote cha mwanachuoni wa Ahlus Sunna. Ina maana haya maelezo haya niliyoyatoa na ambao tunamalizia darasa yetu, maelezo yote haya tumeyatoa kutoka kwenye vitabu vyao wao wenyewe. Na wewe pia ufahamu ya kwamba haya maelezo haya tumeyatoa kwenye vitabu vyao, si mtazamo wa Uislamu wala sio Uislamu huo, huo ni Ushia. Kwa sababu kuna swali linaweza likaja, ni ipi hukumu sasa, ni upi mtazamo wa Uislamu juu ya haya mambo? Sawa. Swali kama hilo likija, tunasema kwamba sisi hapa hatuzungumzii kufananisha Uislamu na Ushia. Sisi tunataka tuzungumzie Ushia ili wewe Uislamu ambaye Unaona ya kwamba ushia ni katika madhehebu ya Kiislamu au mashia ni Waislamu wenzetu, ujue mashia ni kina nani. Basi sasa kama umeshaelewa mashia ni kina nani, chukua maamuzi na chukua tahadhari.